Yaani Charles ni kati ya watu waongo na wanafiki. Hakuwahi kutuma mtu yeyote. Yule kijana aliyekuja ni kijana Ayubu, hawaongei wote. Ni mtoto wa dada yake, lakini hawaelewani hata kwa salamu.
Global Exclusive.
Baada ya kutokea kwa msiba wa Seth, nilipata simu kutoka kwa Baba Kanumba akitaka kufahamu ratiba za mazishi, na nilimpa ratiba za mazishi na akatufahamisha kwamba atatuma ndugu familia kutoka kwake ili waweze kujumuika na wewe katika kipindi hiki kigumu. Na bahati nzuri ile siku ya mazishi, baada ya mazishi saa 11 jioni alinipigia simu. Nikamuuliza mbona hatukumuona mwakilishi, akasema nimetuma mwakilishi na nimetuma barua imfikie Mama Kanumba. Ulipokea barua hii?
Yaani Charles ni kati ya watu waongo na wanafiki. Hakuwahi kutuma mtu yeyote. Yule kijana aliyekuja ni kijana Ayubu, hawaongei wote. Ni mtoto wa dada yake, lakini hawaelewani hata kwa salamu. Kwa hiyo yule kijana alikuja kwa mapenzi ya marehemu Steven Charles Kanumba na mapenzi ya familia ya Kanumba, lakini sio kweli kwamba alitumwa na Baba Kanumba.
Lakini sasa hivi kama haufahamu labda au umeshasikia kwamba hali ya Baba Kanumba pia ni mbaya kiafya, na ukiangalia umri wake pengine na yale maradhi ambayo yuko nayo kwa muda mrefu yanapelekea kuzungumza pengine vitu ambavyo havipo. Unazungumziaje kwanza hali ya kiafya? Ni mzazi mwenzio, mara baada ya kupata taarifa, kuona sasa hivi jinsi tu anavyoonekana, wewe kama mzazi mwenzio umechukuliaje hiyo hali?
Mimi nampa pole, pili namwambia mrudie Mungu. Namwambia Charles mrudie Mungu. Huu ni muda wa kumrudia Mungu na kutubu yale yote mabaya nini, tubu kwa Mungu wako.
Mara yako ya mwisho kuzungumza na Baba Kanumba ilikuwa lini?
Labda miaka 30 iliyopita.
Miaka 30 iliyopita, ina maana Kanumba alikuwa hajazaliwa.
Kanumba sasa hivi angekuwa na miaka mingapi? Kama angekuwa hai
Kwa hiyo alikuwa na miaka 30
angekuwa na miaka 34. Kwa hiyo mimi nimeanza kuzungumza na Baba Kanumba, Kanumba akiwa tumboni.
na ikitokea sasa hivi ukapata bahati ya kuzungumza na Baba Kanumba, utamwambia nini?
Kama ninavyosema, amrudie Mungu wake. Kama mimi nilivyomrudia Mungu, naye amrudie Mungu.
Unahisi labda, unajua kuna vitu ambavyo watu hawavielewi. Wewe ukizungumza hivi wanasema Mama Kanumba bwana mkorofi sana, mwenzie sasa hivi anaumwa, Mama Kanumba anatakiwa kuwa hivi. Lakini kwa mtu ambaye pia akikujua wewe kile kitu ambacho unazungumza na kile kinyongo ambacho unacho, anaweza akajua kwa nini umekuwa hivyo. Labda una chochote kuwaambia Watanzania ambao hawakuelewi, wanakuona kama ni umekuwa mbinafsi kwa kipindi chote kwa kujimilikisha vitu vya marehemu Kanumba, lakini pia hata sasa hivi huonyeshi kama unaguswa kiundani juu ya matatizo ya Baba Kanumba.
Hata yeye hakuguswa na matatizo ya mwanangu. Tangu mwanangu amefariki, hata kabla hajaumwa, hakuwahi kuja kwenye msiba, hakuwahi kuona kaburi lake, hakuwahi kumtembelea kutoka Shinyanga kuja kumtembelea Kanumba wakati enzi za uhai. Kwa hiyo alafu kama nilivyosema, mi Baba Kanumba hakuwa mume wangu. Kwa hiyo ulikuwa mchepuko, tukamalizana biashara, nikazaa mtoto na mtoto amekufa, sina story tena na yeye.
Mara kadhaa tumeona katika interview ambazo unazozifanya kati ya wasanii wa kike umekuwa ukisema unampenda sana Wema Sepetu, na yani lolote analolifanya likiwa baya unaumia kama mzazi, kwa sababu ni mtoto ambaye unampenda na ni binti ambaye ana nidhamu kwako wewe, hajawahi kukukosea, kwa hiyo unaguswa na kila kitu chake. Tulitegemea kwenye msiba wa Seth labda aje kujumuika na wewe, kukupa pole au kukupigia simu, lakini hatukuiona hadharani. Je, aliweza kuifanya hii kwa siri?
Hapana, labda alikuwa na shughuli zingine, siwezi nikajua kwa kweli. Sina mawasiliano naye kwa sasa.
Na sasa huna mawasiliano naye na pengine alikuwa na shughuli nyingine, una lolote la kumwambia kama mtoto wako mpenzi, binti yako?
Saizi bado na kipindi kigumu, labda naye yuko kwenye maombi.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.